Tuangazie elimu sasa, na katibu katika wizara hiyo Profesa Julius Bitok amehakikishia muungano wa walimu na wadau wote wa elimu kwamba serikali sasa iko tayari kusikiliza kilio na matakwa yao kuhusu mapendekezo ya kuondolewa kwa marupurupu ya mishahara ya walimu pamoja na wafanyikazi wengine katika maeneo kame nchini. Wakizungumza wikendi kwenye hafla ya shukrani katika shule ya upili ya Got Nelel kwenye eneo bunge la Tinderet ni kaunti ya Nandi. Aidha, mwenyekiti kwenye kamati ya elimu bungeni Julius Melly amesema endapo mpango huu utatekelezwa kikamilifu na serikali utaathiri pakubwa utendakazi wa walimu katika shule mbalimbali. Serikali ilitangaza mpango huo kupitia mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, ila umeanza kuibua hisia mseto.
Na juzi nimeona vitu ziko kwa, kuna mpango niliona, lakini sisi kama wabunge na mwenyekiti wa kamati ya elimu tunakataa mambo ya hardship kutolewa. And I think we are in agreement with the PS, we are in agreement with everybody. Hardship allowance is there to motivate teachers. If we don't have hardship here, we cannot retain teachers. This constituency has suffered. It used to have less than 100 teachers at one time.
On the issue of hardship, indeed we are a listening government. And we have listened to the unions. We have listened to KNUT, we have listened to KUPPET, we have listened to the stakeholders, and we are going to review the provided guidelines so that we can be able to be in tandem and agree with the working conditions of our teachers and other fellow civil servants.
Na wakati huo huo, mbunge wa Cherangany Patrick Simiyu naye amepinga vikali pendekezo la mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kuwa marupurupu ya kazi ngumu yapunguzwe, akisema hatua hiyo itaathiri pakubwa motisha wa walimu na hivyo kuathiri viwango vya elimu katika maeneo mengi nchini na haswa maeneo kame. Akizungumza katika eneo bunge la Cherangany, Simiyu ameitaka serikali kutekeleza sera sawia za marupurupu ya ugumu wa kazi kote nchini, akisema kama wabunge watapinga vikali kauli ya Mudavadi.
Mimi ningependa kuomba sana serikali isiondoe pesa ya hardship ya walimu. Hao walimu wanapitia mambo magumu sana, na kama kuna watu wanatakana kuangaliwa vizuri sana Kenya hii ni jamii ya walimu, ama namna gani? Walimu ndio wanachungia watoto, utakuta wengine wanajitolea hata kusomesha wengine. Kwa hivyo hii pesa ya hardship tunaomba sana serikali iweze kubakisha hiyo pesa, hata waweze kuongeza yale maeneo ambayo yanakaa ni hardship, lakini wasiondoe. Wananchi mnasemaje? Si namna hiyo jameni?